Tujaribu kueleza kwenye sayansi yetu ya msingi inaitwa PCR, polymerase chain reaction. Sasa polymerase chain reactions mwaka 1983 biochemist kutoka Marekani ambaye anaitwa Kary Mullis au anaitwa Kary Banks Mullis. Kary Banks Mullis alikuja akainvent hiyo procedure inaitwa PCR, inaitwa polymerase chain reaction. Yeye alijaribu kuangalia ile enzymatic process ambayo inasaidia tunapata copy nyingi za DNA inapokuwa mwilini, alafu akasema we can do it in vitro. Tunaweza tukaifanya hapo kwenye bench, alafu mwisho wa siku tukaja tukapata majibu yakatusaidia kwa ajili ya kufanya diagnosis, kwa sababu kuna specificity ya kila organisms. Kwa mfano tunasema binadamu mmoja na mwingine kuna sehemu ya 0.6% wanatofautiana kwenye genetic makeup. Kwa hiyo ile kisi 0.6 ndio kinatofautisha kwamba huyu atakuwa ni fulani, huyu atakuwa ni fulani, huyu atakuwa ni fulani. Kwa hiyo ile difference ile tunaweza tukakichukua kile kipande ili tuseme haya, huyu ni Saniru. Sasa Saniru ana character gani ambazo zimekuwa predetermined, alafu tukafanyia analysis. Kwa hiyo tukiwa lab tukija tukiona kwamba okay, tumeona kile kiregion ambacho na possess huyu Saniru, tunasema basi Saniru alikuwepo hapa kwenye hii sample. Kwa hiyo hiyo phenomenon tunaitumia kwa hawa microorganisms, labda bacteria au virus au fungi, tunaweza kutoa protozoa, helminthes au tukachukua kina algae na organisms wa aina mbalimbali na including sisi binadamu pia. Kwa hiyo sasa hii PCR kwa hiyo ni in vitro process of amplifications of DNA specific region, targeted regions of DNA. Kwa targeted regions kwa sababu hatu amplify lote, kuna a lot of parts ambazo ni very common kwa, let's say, kwa bacteria. Kwa hiyo bacteria tumuite bacteria, kuna region fulani ambao wanashare bacteria yote wote. Kwa hiyo bacteria huyu labda Escherichia coli, Klebsiella, Salmonella, kuna region ambao wanashare. Sasa kuna ka region fulani ambako ni very unique kwamba haka tukikakuta huyu ni Escherichia coli, haka tukikakuta huyu ni Brucella, Campylobacter, huyu ni Serratia kwa namna zile. Kwa hiyo kile region sisi ndo tunakitarget, alafu tunakitengeneza mechanism ya kukifanyia amplification. Sasa ikiwa amplified, selection ya kila kitu, reagents, material ambayo tunahitaji zote zinategemea organism ambayo tunamtarget. Kwa hiyo huwa nasemaga kwamba tunaweza tukawa na DNA molecules za aina nyingi, zipo kwa wingi, lakini hazijafika level ya kuwa detected na machine zetu ambazo zipo current. Kwa hiyo tunaweza tukazi enhance zikawa nyingi, maanake zikatengeneza copy nyingi ambazo zitatusaidia baadaye tukaweza kuzi detect kwa kutumia mashine zetu na technique zetu. Lakini pia kuna specificity, kwa kile region specific, kwa lazima tuwe na chemical and reagents mbalimbali ambazo tutatusaidia uniquely kuseparate kile specific region ambacho tunakihitaji, mwisho wa siku tuweze kukipata. Kwa hiyo kazi ya Kary Mullis ilikuja ikampa tuzo ya Nobel mwaka 1993 akishirikiana na jamaa anaitwa Michael Smith. Baada ya kupata tuzo ya Nobel in chemistry, walishare in tuzo ya Nobel in chemistry. Kwa hiyo baadaye kuna Japan pia alikuja akampa tuzo yake kwa kufanya hii kazi kubwa ya diagnostic, kudevelop hii diagnostic service, diagnostic tool or diagnostic process ambayo inaitwa polymerase chain reaction. Sasa hii polymerase chain reactions bado tunajaribu kuielezea. Kwa hiyo ina amplify. Ukiambiwa what is PCR? PCR is a molecular process which aims at amplifying a specific region of DNA. Kwa hiyo PCR siku zote ina amplify DNA. Hata kama organism ana RNA, lazima tuwe na mechanism ya kuiconvert ile RNA iwe kwenye mfumo wa DNA, ambayo hii DNA ambayo imetokana na RNA tunaita ni complementary DNA. Kwa hiyo complementary DNA ambayo ni cDNA. Kwa hiyo sasa tunaiconvert iwe DNA ili tukiweka kwenye mashine yetu ya PCR basi inaweza ika amplify. Sasa hii huku mwilini DNA replication kuzongeza nyingi inategemea enzymatic reactions, DNA polymerase, helicase, gyrase. Kwa hiyo hizi topoisomerase. Kwa hiyo zile zinasaidia rearrangement mpaka baadaye tunapata DNA replication ambayo inatokea mwilini. Lakini hapa kwenye bench tuko reduced ambapo tunatumia thermocycling. Kwa hiyo ni heat changing kwenye mazingira yale.